Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano ya ndoa. Mwanamke aliyefundwa hasubiri kuombwa tendo la ndoa. Mwanamke aliyefundwa hasubiri kuombwa tendo la ndoa na mume wake. Mume kukuomba tendo la ndoa ni ishara kuwa wewe hujui nafasi yako kwake na wala hujui upo hapo kwa ajili gani. Mwanamke mwenye akili na mwenye kujali ndoa yake hutengeneza mazingira ya tendo la ndoa kwa mumewe kwa kujipamba kwa manukato mazuri na nguo zitakazomvutia mume wake kihisia. Tendo la ndoa haliombwi kinywani, bali linatengenezwa kwa mazingira ya upendo ndani ya nyumba kiasi cha kuwafanya mume na mke kutamaniana kila muda bila hata kuombana miili yao. Mwanamke, usitengeneze tabia ya kuombwa tendo la ndoa, ni kujitukanisha kwa mume wako. Mfanye mwanaume ashiriki na wewe tendo la ndoa hata bila kukuomba. Kukuomba tendo la ndoa ni matusi makubwa, maana yake wewe si kitu chenye maana kwake. Anakuomba tu kwa haja zake, akimaliza atakuomba tena siku nyingine. Akiwa na haja na wewe, kama hana haja na wewe hawezi kukuomba. Hiyo ni doa kubwa katika ndoa yako, na hayo ni matusi makubwa kwa mwanamke aliyeolewa. Tengeneza mazingira ya tendo la ndoa kwa mumeo bila hata kukuomba. Usubiri kwamba mume wako akuombe tendo la ndoa. Hapana. Tendo la ndoa linatengenezwa na wewe mwenyewe mwanamke. Katika ndoa kuna vitu vidogo sana unaweza kuona vya kipuuzi, lakini hivyo ndio vikawa himaya ya ndoa, vikaweka muhimili mkubwa katika ndoa yako. Hivyo vinaweza vikakusababisha ndoa yako ikawa watu wanaitilia mashaka na hofu, wakitamani kuwa na ndoa kama ya kwako. Ndoa ni kuthaminiana na kuhurumiana. Usijione bora mbele ya mwenzio, jishushe kwake naye ajishushe kwako, na hiyo ndiyo hakika ya pendo ya ndoa. Vipi wewe uko katika hali gani? Uko uliko katika ndoa yako, upo katika hali gani? Hebu endelea kusubscribe ukurasa huu ili usipitwe na habari zozote zile ninazozitoa, habari za ndoa. Wewe mwenyewe, hakuna mtu atakayetengeneza ndoa yako isipokuwa wewe mwenyewe. Ujumbe wangu wa leo unasema usisubiri kuombwa tendo la ndoa na mume wako. Mumeo ashuhudie hisia kali kutoka kwako pale unapomshawishi mke wako ili aweze kushiriki nawe katika tendo la ndoa pasipo kuombwa. Usisubiri kuombwa tendo la ndoa, bali mke jishughulishe wewe mwenyewe kushawishi mume wako ili aweze kukupatia tendo la ndoa. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kupata darasa hili.